Tunaanza na taarifa ya Mheshimiwa Rais William Ruto kwamba leo ameonekana kuunga mkono baadhi ya amri maalum za Rais wa Marekani Donald Trump, hususan kuhusu masuala ya ndoa za watu wa jinsia moja, akipongeza hatua ya Marekani kuzidi kuunga mkono juhudi za Kenya kujaribu kuleta utulivu wa kiusalama nchini Haiti. Mwanahabari wetu Ruth Songa anaarifu zaidi.
Akiwahutubia waumini na baadhi ya viongozi walioambatana naye kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la Global Cathedral jijini Nairobi, Rais Ruto ameweka wazi kuwa serikali yake inajivunia msimamo wa serikali mpya Marekani kuhusu uhusiano wa watu wa jinsia moja, akisisitiza kuwa amri hiyo imethibitisha msimamo wa imani ya Kenya.
That the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys and men must remain men and women must remain women and girls must remain girls. We thank God that this year, the very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says, what our faith believes in, and what our tradition, family, is grounded on.
Rais Ruto aidha anahoji kuwa taifa la Marekani chini ya rais wake wa 47 Donald Trump linazidi kuunga mkono uwepo wa maafisa wa usalama wa Kenya katika taifa la Haiti kujaribu kuimarisha na kurejesha hali thabiti katika taifa hilo.
The United States is a blessing to our nation. We work together in many aspects. I was requested by the President of the United States last year to provide Kenya's security diplomacy that is also legendary and known to support Haiti. And I'm very proud that even President Trump, with the new administration, supports Kenya's mission in Haiti to help the men, women, children of that nation to experience peace and stability.
Kiongozi huyu wa taifa anasema amepokezwa taarifa njema kuhusu kuanza kuimarika kwa uchumi wa Kenya, akisisitiza ukuaji huu umetokana na ushirikiano unaoshuhudiwa nchini kwa sasa.
And I want to thank God that together, working together, we have seen the inflation numbers come down, interest rates come down, exchange rates come down, and we have seen a great movement towards the healing of our economy so that we can proudly move together, united as a nation. And so I agree with you that 2025 is going to be a great year.
Nikiarifia West TV, naitwa Ruth Songa.